Yo yo yo, huyu hapa ni Already Flavor na hii hapa ni Flavor TV channel. So welcome. And then niko na guest wangu hapa. I guess you guys mnapaswa mumbatishe ni nani. Yeye mwenyewe atajitambulisha, yuko hapa, so sijui jamaa wanapenda kujua jina gani hapa tunaongelea hapa.
Mi naitwa Mr. Bible au unaweza ukaniita Mr. Rb Rama, yote ni majina yangu tu, haijalishi nimeanza na jina ipi, hayo ndo majina yangu.
Yeah, so mwenyewe umeyasikia majina yake na leo ataenda kutusimulia, ataenda kutuambia mambo mengi kumuhusu, atuambia vitu vingi sana kumuhusu. Mwanangu, wewe ni mwanakwaya?
Na mimi simba kwaya na sinaga time ya kwaya, haitawahi kutokea.
Unacheza mpira?
Nilikuwa nacheza mpira lakini sasa hivi na focus na mambo ya hela, so sina time ya mpira.
Yeah, so nasikia hivi ana focus na mambo ya hela. Vijana tuchangamke, tutafute hela. Tutafute hela. So na kuna kipindi, acha niende tu straight to the point ili ajue kaenda mwitia hapa ni nini. Lakini kuna kipindi ambacho tumeona video zako zimetrend sana. Wewe ukiongelea about wanawake ambao unawapenda, na wakati najua watu wengi wanajua wewe ni mtu ambao unaendaga tu kanisani, mtu wa kwaya hivyo sana, au uimbaji kwaya lakini mtu wa kanisani tu. So kuna kipindi, kuna video ambayo imetrend ulisema like kama una mwanamke mwenyewe unamhitaji ni mwanamke wa aina gani? Wao labda wajuze, mimi sio sema, lakini wao wajuze sasa ili waelewe basi, waelewe zaidi.
Nadhani video imetrend na kuhusiana na mambo ya kanisa. Unajua kitu kanisa na mambo ya ngono ni vitu vile tofauti. Kweli imani ipo, lakini ngono ni ina nguvu na inahitaji muda kabisa kwa sababu yep. Na kuhusu type ya wanawake mi nataka mwanamke kwanza ambaye anajielewa, ambaye ana future. So mwanamke mi naenda kazi anatoka, hapana. Yaani mwanamke najua hata nikifungwa anaweza kabeba familia, au hata nikifukuzwa kazi anaweza kabeba familia. Na hayo mwanamke mwenye shepu, matiti ya kunyooka, tako nzuri kabisa, unaona vitu kama hivyo yani.
Ni hatari, ni hatari.
Ila si mweusi, maana mimi sitaki wanawake weusi, mwenyewe ni mweusi tena na sura mbaya. So nikitaka mwanamke mweusi atakuwa ananiharibia brandi. Bora hata awe mweupe, kwa sababu mweupe tutameki familia inakuwa ina watoto wazuri sana, vitu kama hivyo yani.
Nakwambia ni hatari. So yani hiyo ndio type yako kabisa. Wala ogopi nini na nini, unaisema tu hadharani.
Yani mimi nipo for real, mimi nakuwa honest, sijali mtu mwingine anafikiria vipi kuhusu mimi, as long as najielewa na nini nataka, good.
So demu wako kama anavyo vigezo ambavyo umevitaja hapo, itakuwaje? Atajisikiaje akiona video hii?
Demu wangu ambaye ninaye akiona hii video, cha kwanza demu wangu ana tako na ni mweupe. Na kama kuna mwingine ambaye hana tako na sio mweupe, basi huo tu ni wa muda, unajua maisha. Na ndio maana unajua hata kwenye sinki ya maji kuna maji ya moto ya kawaida na ya baridi. So na ni lazima tu kuna kipindi utapenda yatumia yote kwa muda wake fasaha.
Ni hatari kabisa. Sijui kama wewe dada ambao umeona hii na kama una date na wewe kijana, ukae mbali sana. Sio vijana ovyo sana.
Ukisema eti akae mbali sana ni kama vile unamkosesha bahati, maana mwanamke ambaye anajielewa anajua mwanaume kweli anaweza kapenda na kuwa na mwanamke mmoja, ni lazima tu ipo siku atapenda atafune pembeni, hiyo ni lazima. Na kama huyo mwanamke hayupo, basi inakula kwake, hajielewi.
So tumekuelewa kuhusu hilo, lakini kulikuwa na swali hapa kuhusu yani wa vijana wa hapa Dayton mambo yani uonesha hapa Dayton, so mama wanaofanya fanya hapo Dayton nini na nini, wewe unawashauriaje?
Yeah.
Wameharibika ama like wako straight, yani wako on the point, wanafanya vizuri hapa Dayton ama wanaharibisha mazingira?
Mimi naweza kuwa na jibu fupi, maana hapa Dayton ninaishi, nimesoma hapa, nimekaa muda mwingi sana, ila sinaga ile time kabisa ya kufuatilia mambo ya watu, maana mwenyewe na focus na kazi, na kama sina kazi nikikuwa kama vile nina time ya siku mbili tatu naendaga state, so sina ukaribu sana na watu wa Dayton sana, na hata watu wengi wanifahamu, so siwezi nikaongelea mambo ya watu ambao mimi sifahamu.
Vipi, unatumika kazi
Mimi natumika kazi.
vipi benki unajua si vijana hapa Marekani tunakuwa labda nikwambie tu kwa sababu vijana wengi hapa Marekani ni watu tu wanakuwa na hela kwenye mitandao, lakini ukiingia Kwenye mifuko zao kenye utakutana kama sio simu itakuwa tu ni mawallet tu, alafu wallet zenyewe mko zero, ama kama mna zero, ukiingia kwenye mfuko wao utakuta mko cent.
Yep.
Vipi makoto yanasoma?
Mimi Makoto anasoma na namshukuru Mungu, mambo yote ambayo nimepangilia anaenda. So namshukuru Mungu kwa hilo. Na kweli hata ukisema maisha ya mitandaoni na ya real life ni tofauti sana, maana kuna watu fulani fulani nakutana nao masteti na wachukulia mtandaoni wapo hivi, lakini nikutana nao uso kwa uso, yani maisha choka mbaya sana. So hiyo ni kawaida, na ndio maana hata mimi nasemaga bora kuwa hata na dola moja mfukoni kuliko kuwa na dola 100 fake mfukoni.
Unamaanisha nini kusema dola 100 fake mfukoni?
Kuna baadhi ya vijana yani unakuta anatembea na kibunda cha pesa, alafu ukienda angalia zote ni fake. Na ndio maana hata ukienda kwenye posti zangu Instagram ukiandika RB Rama, kuna post fulani nimepost last year, nimefanya photoshoot, kuna nimetia dala moja moja chini. Baadhi ya watu wameenda pale wakacheka kwa nini nimetia vile. Ile nilikuwa na yani nilikuwa penda nimaanishe ile ni zaidi ya zile dola 100 fake watu wanazoposti.
So kwa hata kwa sababu tuongelee kwanza kuhusu Alikiba US, unamjua?
Mimi simfahamu Alikiba.
Naongelea so Alikiba wa Tanzania, nasema Alikiba US.
Alikiba US, Alikiba kwa hapa Marekani hakuna Alikiba, so sijui kama unaongelea Alikiba yupi, ana jina lingine ama?
Huyo Alikiba hata kama maana yake hapo kwanza cheki Alikiba US huyo hapa mwenyewe aliposti.
Alikiba US. Hivi hivi mtu akija tu hapa anakuuliza Alikiba US, utamjua Alikiba US ni nani? Maana mimi najua Alikiba ni ule mwimbaji, sijui anaimba taarabu, kama anaimba nyimbo za kulialia kule Tanzania, huyo huyo ndo ambaye namfahamu. Ukija Alikiba US mimi simfahamu.
Si yule ambaye aliposti posti ana mahela mengi sana.
Ukisikia mimi nimesema simfahamu Alikiba USA. Kama aliposti, unajua kwenye mtandao kuna vitu vingi na hauwezi ukajua kila kitu kinachoendelea kwenye mtandaoni. Na sijawahi kukutana na hiyo clip, so siwezi nikaiongelea. Kama ana jina lingine ambalo unaweza kuongea, mimi naweza nikasema. Kama una jina lake, unajua jina lake halali, unaweza kuniambia, maybe namjua kwa jina hilo maybe. Yeah.
Jamaa wangu Alikiba, ongeza juhudi ujulikane mwanangu. Lakini vipi unamjua Neli wangu?
Nelly wangu ya namfahamu ila simjui, namsiaga tu mtandaoni na anaposti mambo ambayo nakuwa yani napenda kuangalia page yake sana, maana ina vitu tofauti tofauti vya sisi kama vijana tunatakiwa tuangalie angalie pale, so siwezi nikamwongelea vibaya.
So vipi siku ikifika anakuposti afu anakuposti kwenye yani video yenyewe wa kubali, utajisikiaje?
Akiniposti kwenye video ambayo mimi sikubali, maybe iwe video ya utupu, lakini kama ni video tofauti nimefanya mimi na nimeridhia kurekodiwa, hapo haina tatizo.
Yani akikupost video tu ya kawaida hakuna.
Yaani iwe video fulani tu, hata kama niwe vipi, as long as sipo uchi, kwangu sina tatizo.
Vipi demu wako ashakuomba video ya utupu? Ama ushawahi kumwomba demu wako video ya utupu?
Unajua zaidi sana wanawake hawaombagi utupu, lakini sio wanaume. Unajua mimi ni mwanaume na unajua vitu fulani wanaume nao wanakuwa wanaigaiga mfano.